Moja ya vitu ambavyo huwa vinawaacha watu wengi sana katikati na wanashindwa kufanya maamuzi au wanashindwa kufikia maamuzi ni kwamba lile swala la kujaribu kuangalia kwamba nawezaje kugeuza kitu ninachokipenda au kipaji kuwa ajira yangu, kwamba how can you turn your passion into a career. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa kuna mambo kadhaa mimi hapa nataka nifungue discussion, ni share, alafu pia utaniambia mengine tena kwenye comments hapo, wewe ambayo unafikiria unaona kwamba yanaweza kusaidia mtu akabadilisha just passion, kitu anachokipenda kuwa nini? Ajira au kuwa career. Kwanza, jambo la kwanza, hakikisha kwanza unaitambua. You have to discover it first of all. Yaani lazima utambue kabisa kwamba mimi passion yangu ni nini, yani nini haswa mimi ninachokipenda. Au kama kipaji basi utambue kwamba mimi kipaji changu ni kipi. Angalia vitu ambavyo umekuwa ukifanya, angalia jamii uliyokuwa nayo, unaweza ukawauliza kwamba kitu gani mnaona huwa nafanya to the best, to the maximum, kitu gani huwa nikifanya huwa ina wow. So unaweza ukaangalia hiyo pia, lakini somo zaidi lipo namna gani ya kuweza kutambua kipaji chako au namna gani ya kuweza kujua passion yako, sawa sawa. Kwa hiyo cha kwanza uijue. Cha pili unatakiwa uanze kufanya utafiti. Fanya utafiti fulani au research kwamba ili uweze kugundua sasa, au uweze kujiuliza na kutafuta kwamba je, kipaji changu au hii passion yangu au hiki kitu ninachokipenda kinatatua tatizo gani katika jamii ambayo inanizunguka mimi? Kwa sababu ni lazima kitatue tatizo fulani ndio kitaweza kukufikisha sehemu fulani au kuwa career ambayo imekaa vizuri zaidi, sawa? Kwa sababu this quote that says kwamba if people can tell that whatever that you're doing can add value to their lives or can solve some problems or certain problems, then people are ready to open their wallets. Kwamba watu wakigundua, wakiona kwamba unachokifanya kinaongeza thamani katika maisha yao au kinatatua matatizo fulani katika maisha yao, then wako tayari kufungua wallet zao na kukulipa wewe pesa, that's money. So ukiweza, cha kwanza kigundue, cha pili fanya research au utafiti kuweza kujua kwamba kipaji hicho kinatatua tatizo gani. Ukishajua tatizo, umeshajua okay, tatizo ni hili au matatizo ni haya, kipaji hiki kina solve. Haya, weka mkakati sasa. Mkakati wa kwanza uwe ni kuwa qualified, kuwa expert, kuwa mzuri zaidi. Maana yake sasa hapo mkakati wa kwanza, ingia darasani. Nikisema darasani sio lazima kule darasani. Inaweza kuwa vitabu labda, sawa. Labda unaamua kusoma vitabu kwa sababu kwanza kuna mambo mengi sana sasa hivi ambayo watu wengi wameyafanya. Yaani wale watu ambao ni wamefanikiwa, wameandika vitabu, wameelezea mambo mengi sana. Kwa hiyo huu ni wakati bora zaidi wa kuwepo katika maisha kwa sababu yani vitu vingi vipo tayari. Watu walivyofanya wameshaviweka kwenye vitabu tayari, maarifa yote yapo. Yaani sasa hivi unaweza usiende popote ukakaa tu ukiwa una mtandao wako au una vitu ukaamua kusoma kabisa, una gain vitu vingi sana. Kwa hiyo huu mkakati wa kwenda darasani maana yake ni kwamba hauwezi kuwa wewe ndio wa kwanza kwa sasa hivi. Lazima wapo watu tayari ambao tayari wamekuwa wakifanya hicho kitu. Kwa hiyo wapo wengi. Kwa hiyo huenda watu hawa wanafanya katika kiwango cha kawaida katika hiyo competition na hawa watu ambao wapo. Wao walikuwa wanafanya kawaida, basi wewe uje unafanya katika kiwango cha lami. Ukiweza kufanya katika kiwango cha lami, what is that man? That is flexibility. Kwa hiyo moja kwa moja sasa hapo itakuwa yani utakuwa flexible kuweza kuendesha maisha yako kwa hicho kitu, kufanya vizuri, kwa sababu wewe kiwango chako unachofanya yani ni cha tofauti kabisa na watu wengine ambao wapo. Kwa hiyo unakuwa tayari, tunasema kwamba umeweza kubadilisha kipaji au passion kuwa career au kuwa ajira yako kabisa, na unaweza ukaishi hivyo, na hiyo huwa it's limitless kwa sababu inaweza ikafungua milango mingi na mingine na mingine na mingine, yani kila siku vikawa vitu vipya vinaongezeka, ukajikuta unafika mbali mbali sana. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Till next time. So niambie kile ambacho umeelewa pia, lakini kama kuna cha zaidi cha kuongezea tafadhali kiandike chini kwenye comments ili watu wengine waweze kujifunza zaidi kupitia maandishi yako mazuri. Karibu sana. Bye bye.